Baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo jana kutoa maagizo yake kutokana na kilichotokea katika mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, mchezo wa kombe la shirikisho Afrika pale Benjamin Mkapa, kwa vurugu zilizotokea, na waziri akaelekeza kwamba Simba Sports anatakiwa kuwajibika kwa hilo na kuhusika kwenye kulipa. Simba Sports walitoa tamko ambalo wengi wakaanza kulikosoa na kuamini kwamba huenda alitakiwa kuwa tofauti. Miongoni mwa watu waliotoa maoni yao kuhusiana na taarifa ile ni kuhusiana na meneja wa idara ya habari na mahusiano wa Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya kuhusiana na taarifa ile, akiwa amembatanisha na picha ambayo inamuonyesha shabiki wa Simba Sports akiwa ameshika kiti anakirusha. Taarifa inasomeka hivi: nafikiri taarifa yao ingejikita kwenye kuomba radhi na kusema uhuni wa watu wao. Mengine pale ni kujidhalilisha tu. Maana wakubwa wakisema warudi pia kwenye historia yao, watakumbushwa jinsi walivyochoma moto uwanja wa watu kule Afrika Kusini. Uhuni uliotokea jana hauhitajiki maelezo mengi, picha zinajieleza. Hayo ni maneno ya Ally Kamwe ambaye anaamini kwamba Simba Sports hakutaka kutoa maelezo mengi na alitakiwa ajikite tu kwenye kuomba radhi kwa sababu watu wao wamefanya makosa na walitakiwa pia kuomba radhi. Nikukumbushe tu taarifa ya Simba ilikuwa inasomeka hivi. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kwa tarehe 15 Desemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa na maandalizi na kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi steward pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika, African Football League mwaka 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tutaandikia shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungwa mara kadhaa, kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio alilolifanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu CS Sfaxien kuendelea na kufanya matendo ya kiuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki wa klabu yetu. Inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda Hassan Sakuru, kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports, jana tarehe 16 Desemba 2024. Ya hapa ni TV Sports Update. Unadhani nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kimeandikwa na Simba Sports?